Pambano la ubabe kati ya Waziri wa Usalama wa Ndani Daktari Fred Matiang'i na Naibu wa Rais unazidi kupamba moto huku uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022 ukiwadia. Akizungumza katika kituo cha polisi cha Industrial Area, Waziri Fred Matiang'i amemnyoshea kidole cha lawama Naibu wa Rais Ruto kwa kuchechemea kwa miradi ya serikali.
Contractors were shaken down left, right and center for hundreds of millions of shillings. They were called to some houses in upmarket estates here in Nairobi to be shaken down, to pay kickbacks and so on. And we lost a lot of time because of that kind of thing. And that silly way of doing public things persisted for a while. Unfortunately, because that has not happened in the last four years, you can see the amount of infrastructural work that has been done.
Kwa upande mwingine, naye Naibu wa Rais William Ruto akipigia msumari uhusiano kati yake na Rais Uhuru Kenyatta unaoonekana, huku akimlimbikizia lawama ajenda ya serikali kwa kutowajibika kwa miradi iliyoanzishwa.
Since 2019, after Executive Order number 1, I've been coordinating national government projects. Some of them are a horror when you look at them. And when you look at the history of some of the projects that have been done by national government.
Sasa ikafika mahali mimi nikaambiwa shughuli za naibu wa rais sasa itafanywa na Matiang'i na wengine. Nikasema ni sawa, kwa sababu unajua naheshimu mkubwa wangu ni rais. Akishaamua basi.
Waziri Matiang'i hata hivyo anachukua hisani za miradi hii ambazo zimeshakamilika licha ya Ruto kumtupia lawama kwa kuwa chanzo cha masaibu ya kufeli kwa serikali ya Jubilee.
And we are decent people. No one has called him to any estate to ask him for anything. Or no one has told him to see us at night in Karen or in Muthaiga or in any other place. And we don't want him to know where we stay. We just want him to do the work he's supposed to do here. That bad habit that almost destroyed our country in the past, perpetuated by some people we all know, of shaking down contractors, taking kickbacks from contractors and frustrating contractors and so on, ended with the Executive Order number 1 of 2019.
Matiang'i alipokezwa majukumu ya kusimamia miradi yote ya Rais Uhuru Kenyatta mwezi wa Januari mwaka mmoja baada ya handshake. Lucy Riley, Runinga ya Ebru.